Chini ndio huwa wana changamoto, na ndio maana wale wasanii ambao huwa wanakuwa wanatoa mawazo hasi huwa tunatamani waweze kubalance mzani, waweze kusema kuna vitu gani vizuri ambazo vimefanyika, kuna mawazo gani ambao wanahisi wanaweza wakayatoa ili kuweza kugusa maeneo mengine zaidi, kwa sababu serikali ni mfumo. Serikali inakusanya kodi na inatawanya mapato kwenye kila eneo ambalo lina uhitaji. Changamoto inakuja ni kwa wale wasimamizi. Kwa hiyo unaweza kukuta wasanii ambao huwa wanaiponda serikali, mtu ambaye anaharibu huku chini mjomba wake, kwa sababu ndo msimamizi wa mwisho, unakuta ndo anaharibu, lakini amsemi mjomba, anapeleka maneno moja kwa moja kwa nani? Kwa Mheshimiwa Rais. Lakini tuweze kusimamiana wenyewe ili kuhakikisha fedha zinazotolewa kwa ajili ya miradi ziweze kutumika kama inavyotakiwa. Na kama ambavyo nimekuambia hapo awali kwamba serikali inafanya vitu vingi sana. Mheshimiwa Rais anagusa maeneo mengi sana. Ukiangalia bajeti kwenye sekta ya elimu, unawagusa vijana ambao wanasoma vyuo vikuu, bajeti yao imeongezwa. Maeneo ya vifaa tiba kwenye hospitali hizi kama ambavyo daktari amesema, vifaa tiba vimeongezwa. Ukiangalia kwenye masuala ya utalii, tunasema mapato yameongezwa kutokana na ile Royal Tour na maeneo tofauti tofauti ambayo moja kwa moja yanaleta matokeo kama ambavyo tulikuwa tunatarajia.
Wadau pia.
Hii movement kwa ujumla wake inatuinsist au inatuelekeza tufanye vitu kwa vitendo. Tusizungumze sana kuliko kufanya, kwa sababu wasanii wengi wamekuwa ni watu wa kukosoa lakini sio wafanyaji. Kwa hiyo kwenye jamii zao wanazotoka kuna vitu vingi ambavyo kwa nafasi zao wangeweza kuvifanya lakini hawavifanyi. Kwa hiyo wamekuwa ni watu wa kiki, wamekuwa ni watu wa trending, wa kufanya vitu ili waweze kuonekana, sio wa kufanya vitu ili viweze kuleta matokeo. Ndio maana huwa napenda kusema wasanii hao wamekuwa wanatoa miziki ya aina tofauti tofauti. Wakitoa miziki ya kuimbia wanawake, isipofanya vizuri, wanatafuta engo ambayo kwa namna yoyote BASATA watawafungia au ni aje. Kwa hiyo sisi tunataka kuwaonesha kwamba kwenye nchi hii watu wote tunawajibika kuhakikisha tunatengeneza mazingira bora kwa kila Mtanzania, sio mtu mmoja. Kwa hiyo kwa nafasi yako hakikisha kuna watu unawagusa kama sisi tunavyofanya. Tumewagusa watoto yatima wale kwa kuwarekebishia makazi wanayokaa. Leo hii tuko kwenye hospitali ya Vijibweni, tunatoa vifaa kwa ajili ya kufanya usafi na kufanya usafi pia, na pia tunaigusa wodi ya wazazi. Bora ni yule ambaye anaweza akafanya jambo lake na likaleta impact kwa jamii, sio kusikika au kusikilizwa. Kwamba umetoa huu mziki umeweza kubadilisha maisha ya watu kwa kiwango gani. Huyo ndo msanii bora. Kwa hiyo ukiangalia nyimbo za Roma tuseme, zile ni magazeti, au sio? Yaani ni miziki ambayo anachukua chukua taarifa kutoka hapa na pale, ambazo hizo taarifa hata hajazifanyia upembuzi yakinifu kujua ni za kweli au sio za kweli. Umeona, au kaambiwa na mtu, lakini yeye anafanyaje? Anaziwasilisha. Kwa hiyo Roma alichonacho kwenye huu muziki ni ujasiri tu. Yaani jasiri wa kuweza kusema kitu chochote ambacho ana uhakika nacho au hana uhakika nacho, ana uwezo wa kusema. Lakini Wakazi yeye kufanya majadiliano au kureact kwenye jambo la mtu yoyote kwake ni project. Yaani achana na mziki sasa. Yaani kwa Wakazi usizungumzie mziki. Zungumzia kwamba umejichanganya, umeongea kitu chochote, yeye kwake hiyo ndo project sasa. Kwa hiyo Wakazi ni mchambuzi. Nafikiri Wakazi ni mchambuzi. Kwa yeah.
Katika ubora wa MC Bongo kwa haya ambayo wanazungumza, Wakazi unahisi ana quality ya kumachua hapo?
Yeah. Ana quality ya kuzungumza, lakini sio quality, yani hadeserve kuzungumza. Kwa sababu gani? Unajua mziki wa hip hop una mambo mengi. Mimi ninajigamba kwa sababu huu mziki ninaujua kwa kuusikiliza, kwa kuuchanganua na kwa kuufanya. Haijalishi matokeo. Na miziki mingi ambayo mimi nimeifanya imeleta matokeo kwa watu moja kwa moja bila hata kuleta mambo mengi, yani bila hata kusikilizwa kama watu wanavyotaka. Lakini kila aliyesikia kuna kitu aliniambia amejifunza kupitia mziki ambao niliufanya. Kwa hiyo haijalishi. Kwa mfano mimi nina album mbili, si ndio, na mixtape mbili. Umeona, na catalog ya kutosha kwa muziki wangu, au sio? Lakini ukipitia hivyo vitu ambavyo nimevifanya, kwenye kila mziki utapata mafunzo. Kuna sehemu najigamba, ila kuna sehemu naweza nikaizungumzia ndoa kuliko mtu aliye kwenye ndoa. Umeona, kwa sababu nafanya research kabla ya kuzungumza chochote. Yeah, kwa hiyo ninachokifanya nakijua. Yeah.
Sasa mbona mimi mwanangu Wakazi, kwani Wakazi uko kundi gani? Nyinyi mna Roma ameshatuambia anafanya release nyimbo lakini kuna namna hayuko deep.
Anaokota okota taarifa za hapa na pale na pale na pale anaziwasilisha.
Wewe unataka kutuambia Roma anakuta kuni usiku.
Yeah, anaokota kuni usiku, kwa hiyo anaokota kavu na mbichi.
Ehe.
Ila anataka zote kupikia, ambayo kama haiko sawa sana. Lakini sisi tukisema kitu tunakitafakari kwanza, tunakifanyia research ndio tunakizungumza. Yeah. Na ukimzungumzia Wakazi, Wakazi yuko vizuri kwa maana ya ni mchanaji, lakini ni mchanaji ambaye qualities za kuchana zote hana. Of course Wakazi mwenyewe anajua. Yaani sasa yani yeye anajua kabisa kwamba mimi nina hiki hiki na kile. Ndio maana akijikita kwenye kusema He's good. Kwenye kusema yuko sawa, yani kuchambua, yani wewe umefanya hichi lakini kilitakiwa kuwa hivi.
Nilipigiwa simu na Nash MC.
Yeah.
Mmeipangia nini?
Hii baada ya kufanya matukio mbalimbali ya kijamii ambayo yatakuwa endelevu, tumeamua kwamba tutakuwa tuna miradi ya vijana ya uzalishaji sasa. Miradi ya vijana ya uzalishaji. Kwa hiyo tutaangalia mtu anaweza kufanya nini eneo gani, tunajiunga kama ambavyo huwa tunafanya, kwa sababu vijana kama unavyojua ofisini kwetu pale ni wengi ambao miradi ya uzalishaji tumeshaianza. Vijana walikuwa wana cha kufanya, walikuwa hawezi kuingiza hata shilingi, sasa hivi wanaingiza na wanakaa maeneo yao na nini. Kwa hiyo tuna mipango ya kuwa na miradi tofauti tofauti ya uzalishaji, kwa sababu wote waliopo kwenye Hip Hop na Samia wana taaluma. Kuna watu wa vyuo vikuu wengi, kuna watu ambao wametoka VETA wengi, kuna watu wenye skills za biashara kadhaa, kuna wasanii. Kwa hiyo tuna mpango kabambe ambao tumeshauanza kimsingi, ndio maana tunazalisha, wa kuhakikisha tunakuwa na watu wengi ambao wametoka kwenye kutokuwa na kitu, wanaweza kuanza kujitegemea. Mtu anaweza kujilisha, anaweza kujivisha, anaweza kujilipia pango na anaweza kuanza kufikiria watu wengine. Kwa hiyo Hip Hop na Samia it's all about kufikiria watu wengine, sio kujifikiria. Na ndio maana mijadala mingi ambayo iko mitandaoni ni watu ambao wanajifikiria wao zaidi. Yanataka aonekane yeye kuliko watu wengine, lakini sisi tunafanya kwa ajili ya watu. Na hata kama watasema tunafanya ili kuonekana, ila ndo tunafanya. Yani ukisema tumeleta, yani tunaleta maternity pads, tunaleta, watu wanachukua.
Kwa hiyo watu wanasaidika yani.
Tunarekebisha kituo cha watoto yatima, tunarekebisha, watu watakaa. Yani kwa hiyo haijalishi tunataka kuonekana au hatutaki kuonekana, ndo tunafanya. Watu wanatufanyia sala, tunaombewa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo it's all good.
Kwa majina naitwa Dr. George Mwitampango Mganga. Kitaaluma mimi ni daktari bingwa wa mionzi. Awali ya yote ningependa kuwashukuru wadau wetu kwa kuja kutembelea leo. Hawa wadau ni wa Hip Hop na Samia vijana. Kwa ujumla serikali inafanya kazi kubwa. Sisi kama wana Kigamboni, hospitali yetu ya Vijibweni, pamoja na mambo yote, lakini tuishukuru serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo mengi aliyotufanyia. Mimi kihistoria tu hapa na ushahidi tosha. Serikali kupitia mwaka wa fedha 2021/22 ilituletea fedha zaidi ya milioni 100, ilituletea kwanza milioni 680, ikatuletea milioni 206 kwa ujenzi wa kituo cha TB, yani MDR TB sugu, lakini haikuchoka. Mwaka 2022, 23, 23, 24 vile vile imetuletea fedha zaidi ya shilingi milioni 450 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la kina mama, mama wajawazito na watoto ambao tunaita maternity ward complex. Ndani yake litahusisha chumba cha upasuaji, chumba cha watoto ambao watazaliwa chini ya uzito ambao tunaita watoto njiti. Kutakuwa na private ward mle ndani, maana kuna watu wengine wanapenda kujifungua private. Lakini vile vile kutakuwa na vyumba maalum kwa wale wenzetu ambao wenye ulemavu.